Mechi ilikuwa na ushindani mzuri na ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri, hasa wao walikuwa wamejiandaa kwa sababu mchezo wa kwanza tulikuwa tumewafunga. Mchezo wa marudiano ni mchezo ambao walikuwa wamejiandaa na sisi pia tulikuwa tumejiandaa zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wa haya matokeo tumepata sisi nafasi kuendelea mbele kwa sababu ya uwiano wa magoli. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumeweza kupata nafasi kuweza kuendelea hatua ya fainali.
Hali ya ushindani kwenye ligi kuanzia mlipoanza mpaka kufikia hatua mnakwenda fainali, unaionaje kama kapteni na wachezaji wenzako leo?
Hali ya mashindano ni ngumu, ni ngumu na mashindano kila timu inajiandaa vizuri kwa sababu ya kutoa ubingwa na kuendelea mbele zaidi, lakini na sisi pia tumejiandaa vizuri, ndio maana tumeweza kuvuka hatua zote kuweza kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo tutafanya maandalizi vizuri kwa sababu ya maandalizi ya fainali, kwa sababu kila mchezo unakuwa na maandalizi yake ili kujiandaa na michuano hii kwa katika kutoa nafasi ya ubingwa.
Kwanza nasema tunashukuru tumecheza salama kwa upande wetu, hakuna mchezaji ambaye ameumia na mechi ilikuwa fair kama ulivyoona, watu wote wameenjoy mpira. Nadhani ladha wameipata ya nusu fainali. Na kitu kingine kwa upande wa matokeo, mpira jinsi ulivyo, tumepambana kwa kadri ya uwezo, mechi haija upande wetu, nadhani imekuwa ni swala la bahati, na labda niseme kwamba kwa matokeo haya yanatupa funzo kwa mashindano yanayokuja. Nadhani tutajipanga, nadhani mpira upo bado, utakuwepo bado, tutajipanga kwa msimu ujao na mashindano mengine, tutahakikisha hapa tulipoishia tuendelee mbele hata ubingwa, lakini hatujavunjika moyo, tumejifunza kitu. Kiukweli mashindano yalikuwa yako vizuri, yani yalikuwa yako vizuri. Nadhani kila mwaka yanazidi kuongezeka ubora, kila mwaka yanazidi kuongezeka ubora na ladha inabadilika. Mashindano yalikuwa yako vizuri. Sijaona yale mambo ambayo yanatokeaga nje ya mchezo, hakija kuwepo hicho. Nadhani timu zote naona zimejitahidi sana. Kila aliyetoka, kila aliyepita akapita kwa halali kabisa.